Bwana, wanakuambia hayawi hayawi sasa yamekuwa. Kuna story ambazo zilikuwa zinaenda chini chini kwamba Tunda pamoja na Meja Kunta wamezinguana, yani hawako pamoja kwenye mahusiano tena, na hiyo baada ya kila mmoja kuonekana yuko tofauti, lakini kila mmoja aliweza kuandika ya kwake kupitia kwenye mitandao ya kijamii, lakini hawakuwa na ukaribu, na kila mmoja kupitia mtandao wake aliconfirm kwamba hayupo kwenye mahusiano, yupo single. Sasa huenda wawili hawa wameamua kurudiana na kuendelea na maisha yao. Tunafahamu Tunda alikuwa kwenye mahusiano na Whozu, akabahatika kupata mtoto wa kike na mwisho wa siku akaachana na akaangukia kwenye penzi la Meja Kunta, msanii wa Singeli huyu. Sasa ukipita kwenye ukurasa wa Instagram wa kwake Meja Kunta ameweka video hapa akiwa anamvalisha pete Tunda. Hii itakuwa ni pete ya uchumba, bonge moja ya pete na Tunda mwenyewe kaionyesha hapo. Hii hakika itakuwa iko serious kabisa kwa kile ambacho kupitia ukurasa wake Meja Kunta mwenyewe ni msanii mkubwa huyu, ameshare video hiyo na kuweka emoji ya kopa na kushukuru, yani anamshukuru mama Tunda hapa, lakini ukiangalia hajaandika maneno mengine zaidi ya hizo alama mbili na video ndo inaongea kwamba anamvalisha pete Tunda. Kweli ni kubwa sana sana, na mashabiki zao wameonekana kufurahi kweli kweli na wamependezwa na kitendo hiki cha Tunda pamoja na Meja Kunta kuingia kwenye stage nyingine, maanake tayari kashamvisha pete, hivyo muda wowote naweza tukasikia mambo ya ndoa bwana. Ni kitendo cha muda tu kusogea, na mwisho wa siku tutafurahi zaidi tukiona wawili hao wameamua kufunga ndoa na kuanza maisha mengine kama mtu na mkewe au mume na mke. Hii ni kubwa kweli kweli kwa Meja Kunta, lakini pia ni kubwa sana kwa Tunda. Tunafahamu Tunda ni mama wa mtoto mmoja hivi. Sasa kuingia kwenye ndoa ni jambo jema sana sana, japokuwa kuwa kuna story nyingi kwamba huenda wawili hao hawako pamoja. So kupitia video hii nadhani wameconfirm kwamba wawili wako pamoja, lakini pia hata video mpya ya Meja Kunta ambayo imetoka siku si nyingi hapa, utaona kabisa Tunda yuko ndani kwenye video ile. So nadhani walipanga kuja kwa surprise watu na labda walitengeneza kwamba wameachana, lakini walikuwa wako pamoja na hawakutaka kuonesha kwenye mitandao hadi pale ilipofikia hatua ya kuvishana pete. Bana, hebu niachie comment yako hapo, utakuwa umetisha. Msasa kisasa zaidi.